Kupandisha ushuru wa bidhaa mbalimbali nchini, Wakenya wamehimizwa kutumia teknolojia ili kukuza biashara ndogo ndogo katika juhudi za kuboresha mapato yao. Washikadau katika sekta ya biashara wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Robisearch Limited Robert Manyala wamesisitiza haja ya serikali kuungwa mkono katika mipango ya ukuzaji biashara ndogo ili kuboresha sekta hiyo. Kwenye hafla hiyo, Rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Afrika Mashariki na Kati Peter Mutinda amesema teknolojia ndiyo mbinu pekee itakayorahisisha biashara miongoni mwa vijana.
The Asia Africa Chamber of
This kind of event that took place today could allow people to share knowledge, to share innovation that can grow Kenya economy to the next level. And as Robisearch Limited, our main aim is to ensure we can be able to elevate the economy of Kenya by use of technology. Like now people are going to holiday. How can they social media positively to ensure that they can be able to get more customer from wherever they are? How can they be able to use technology to ensure that even you're at home, your business is still not closed? You can embrace what we call social media marketing, the e-commerce. So that Mama Mboga where he is, how can they use technology? Because Kenya is known for technology. So not only Kenya exporting things like coffee, but how can we export technology? We are known for TikTok. We are known for influencers. How can we create more job opportunity by doing this?
On those moments when we find ourselves racing against time. In fact, it's much more than that. The book encourages us to harness the power of the last minute early. It challenges the common notion that we must wait until the final hour.
Tusalie kwenye maswala ama